Na nikitoka Rwanda nitakaa na mke wa Kichwa Mviringo ili nimfundishe namna ya kumnyoosha. Ili nimfundishe namna ya kuweza kumnyoosha Kichwa Mviringo, kwa sababu kazi anayoifanya, na hii siri nilikuwa nimeibeba kwa kipindi kirefu, lakini bora imekuja imejifumbua wenyewe. Hiyo ndio kazi yake. Huku IFM anao wawili, Mlimani anao wawili, sawa, CBE anao wawili, Mwanza tulienda Mwanza, nakumbuka tulienda Mwanza na Wasafi Beti, akaja nao wengine tena wawili. Sasa ina maana shughuli yake, hela anazozipata zote anapeleka kule. So tutakemea vibaya mno, na nitakaa na mke wake, nitamwambia kwanza, nitamwombea radhi kwamba hili lipite, lakini pili nitamfundisha namna ya kumnyoosha atulie kwenye familia.
Okay, Baba Levo, nasikia ili swala lilikufikia mapema sana.
Kuna magonjwa eh? Mimi nilipata hiyo video mapema, lakini sasa aliniomba radhi, akaniambia, akaniomba, ndugu yangu, naomba Baba Levo usinivujishie. Nimekaa nayo. Sasa kule ilipoenda kwa watu ambao waishalipwa 300,000 wakaivujisha.
Kwa hiyo ina maana Baba Levo alipokupa zile video uitunze usiivulishe, hukumtoza hata shilingi moja.
No, wala kunipa yeye, nilitumiwa na watu wengine.
Okay?
Nikaziona watu wananyoana nywele wanamgombania, nikasema haya. Nikamwambia ndugu yangu, huko unagombaniwa, hizi video zitafika kwa mke wako. Haziwezi kufika, nadhibiti. Haya, kiko wapi? Alisema mimi nisizipeleke, sikupeleka mimi. Wamepeleka watu wengine. Kashazalilika, ameenda mtu anaenda kusali kwenye makaburi ya mtume na wapi, afu unaenda kufanya vitu vya ajabu. Lanakum. Kwa kweli nakemea matendo ya kilanakum aliyoyafanya Kichwa Mviringo.
Okay.
Nakemea vibaya mno, na namuomba shemeji yangu awe na moyo wa huruma. Acha naelekea.
Lukuga anasema kwamba anataka kuwa Nigeria Baba Levo.
Juzi tumemwona Diamond Nigeria kule.
Diamond hawezi kuwa Nigeria. Diamond anamuoa Zuchu na tumeshakubaliana kwenye hilo. Na ndoa ya Diamond Platnumz tumeshakubaliana. Ngamia zishaanza kutafutwa sababu zitachinjwa ngamia za kutosha. Harusi ya Jux kwenye harusi ya Diamond Platnumz, ile harusi ya Jux itakuwa ni kama birthday party. Nakwambia ukweli, itafungika harusi hapa siku 21. Hakuna kulala, hakuna. Kila mkoa watashuhudia harusi ya Diamond Platnumz. Viwanja vyote vikubwa harusi itafanyika kwenye kila kiwanja kuhakikisha watu wanashuhudia namna ambavyo msanii ambaye wamempenda kwa muda mrefu anafunga ndoa na mpenzi wake.
Okay, tupe siri kwa nini Jux alikuwa analia alafu Diamond akanamfuta machozi kwenye.
Sasa Jux akilia Diamond anamkuta sio rafiki yake.
Anafuta machozi lakini.
Alafu Diamond huyu hapa anipigie, kuna nini?
Anasemaje?
Ah, niache kwanza ndugu yangu.
Hatari sana bana. Baba Levo, hebu hapo pisha. Baba Levo ndo anasafiri kuelekea Rwanda akiwa na timu ya Naam. Sijui mimi nilikuwa nipo live. Mimi nilikuwa nipo live boss.
Sawa.